Na kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Mpango wa uongozi wa kimataifa wapata uungwaji mkono wa vyombo vya habari vya kimataifa kwenye jukwaa la BRI. Jukwaa la 12 la Xiangshan laanza Beijing kwa ahadi ya kulinda mpangilio wa dunia baada ya vita na kukuza amani. Na miji mbalimbali nchini China yaadhimisha kumbukumbu ya miaka 94 ya tukio la Septemba 18. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na mwandishi wa habari wa kimataifa katika jukwaa la ushirikiano wa vyombo vya habari la ukanda mmoja na njia moja mwaka huu wa 2025 lililofanyika Kunming, kusini magharibi mwa China, siku ya Jumanne, walitoa uungwaji mkono mkubwa kwa mpango wa uongozi wa kimataifa, yani GGI, wakisema kuwa ni mfumo muhimu na wa wakati unaofaa wa kusawazisha tena ushirikiano wa kimataifa kupitia usawa wa kimaeneo. Hamis Darwish anaripoti zaidi.
Mpango wa uongozi wa kimataifa GGI ulipendekezwa na China katika mkutano wa Shanghai Cooperation Organization Plus uliofanyika Tianjin mapema Septemba, ukiwa na nguzo kuu tano: kushikilia usawa wa kimaeneo, kuendeleza utawala wa sheria wa kimataifa, kuendeleza mfumo wa pande nyingi, mtazamo unaomlenga mwanadamu na msisitizo wa kuchukua hatua halisi. Constance Ikokwu, kiongozi wa uhariri wa African Press Club, alisema GGI ni fursa muhimu kwa nchi za kusini mwa dunia kuonyesha uongozi na kuunda upya vipaumbele vya maendeleo kwa usawa.
I think the Global Governance Initiative is also important because for the Global South, the world is changing and the Global South has to also take leadership. So such projects or initiatives help us to come together to take initiatives that are necessary for development of all sectors of our economy. I think it's very critical that we begin to rethink the way that the world works today and to change the philosophy and to make sure that we have a world where we are all working on an equal basis for a future that benefits everyone.
Ben Chako, mhariri mkuu wa gazeti la Morning Star la Uingereza, alisema mpango huo utasaidia kuendeleza usawa katika uongozi wa kimataifa.
I think it's well overdue because the international framework of both law and institutions like the UN was largely set up by Western countries in the accordance with the values that they held at the end of the Second World War, and that has influenced it. So there's huge parts of the world, great ancient civilizations like China, like Iran, like India, which were shut out of that process. And I think it would be a huge step forward for equality among nations if we were able to reform global governance.
Jukwaa la 12 la Xiangshan limefunguliwa rasmi siku ya Alhamisi katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Beijing, likiwa na msisitizo wa wito wa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuchukua hatua madhubuti za kulinda amani duniani. Simiyu Wanjala alifuatilia taarifa hiyo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa kauli mbiu isemayo kulinda mpangilio wa kimataifa na kukuza maendeleo ya amani, jukwaa hili limewakutanisha zaidi ya wajumbe 1800 wakiwemo maafisa wa serikali, wasomi na wachambuzi kutoka zaidi ya nchi, maeneo na mashirika ya kimataifa 100. Jukwaa hili linaendelea kutoka Septemba 17 hadi 19 na linatumika kama jukwaa la majadiliano kuhusu usalama wa kimataifa, ushirikiano na utawala bora duniani. Waziri wa Ulinzi wa China Dong Jun akitoa hotuba kuu amesisitiza haja ya kuaminiana kwa kina kati ya wanajeshi na nchi mbalimbali na kuchukua hatua za pamoja kulinda usalama wa kimataifa. Alieleza kuwa jeshi la China liko tayari kushirikiana na mataifa yote kuhakikisha usalama unazingatiwa, kuimarisha uratibu wa kimataifa na kuboresha mifumo ya ushirikiano ili kujenga mustakabali wa pamoja kwa binadamu wote. Akiadhimisha miaka 80 tangu ushindi wa vita ya ukombozi wa China dhidi ya uvamizi wa Japan na vita ya dunia dhidi ya ufasisi.
Dong alitoa wito wa kulinda haki ya kihistoria, kukuza uelewa sahihi wa vita ya pili ya dunia na kuunda mwafaka mpana wa kimataifa kuhusu historia hiyo. Aidha, alieleza kuwa jeshi la China litaendelea kutetea usawa wa mamlaka ya kimataifa, kuunga mkono mpangilio wa dunia uliowekwa baada ya vita, kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kulinda maslahi ya pamoja na kusukuma mbele mageuzi ya kuboresha utawala wa dunia. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2006, jukwaa la Xiangjiang la Beijing limekuwa jukwaa kuu la kimataifa kwa ajili ya mazungumzo kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kote duniani.
I think this year Xiangshan Forum is probably one of the most important. I have been coming to the last year, the year before. I speak this year about the fan-fascism, the anti-fascism and the new international order. Because of my family has been very much involved into against fascism, but also because China is basically the most important country to resist the change of the existing international order.
Nanjing, Beijing na miji mingine nchini China zimeandaa shughuli mbalimbali za kumbukumbu kuadhimisha miaka 94 tangu tukio la Septemba 18 lililosababisha vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani. Sherehe hizo basi ziliambatana na ibada za ukumbusho, tamasha la mashairi na muziki pamoja na mafunzo ya ulinzi wa taifa na dharura. Ronald Mutie ana maelezo zaidi.
Miji mbalimbali nchini China imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 94 ya tukio la Septemba 18 ambalo ni shambulio la bendera bandia ambayo ilipangwa na wanajeshi wa Kijapani mwaka 1931 ambalo hatimaye lilipelekea vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Japan. Huko Nanjing, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, watu walikusanyika kwa hafla ya ukumbusho katika ukumbi wa kumbukumbu ya waathirika wa mauaji ya Kijapani. Washiriki walisimama kwa ukimya na kuwakumbuka mashujaa wa vita kabla ya kengele ya amani kupigwa na maua kuwekwa kama kumbukumbu. Katika jumba la makumbusho la vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani jijini Beijing kulifanyika tamasha la mashairi na muziki likisifu roho ya mapambano. Maonyesho maalum yalifunguliwa majira ya kiangazi kuadhimisha miaka 80 ya ushindi dhidi ya uvamizi wa Kijapani na vita vya dunia dhidi ya ufashisti. Tayari yamepokea zaidi ya wageni 800,000.
Ninahisi heshima kubwa kushiriki gwaride la kijeshi la Septemba 3 katika uwanja wa Tiananmen kama mtu wa kujitolea. Kwa kujitolea kwa makumbusho, nataka kutafakari hisia zangu na watu wengi zaidi.
Katika mji wa Luohe, mkoa wa Henan, katikati mwa China, ving'ora vya mashambulizi ya anga vililia asubuhi ya Septemba 18 kuadhimisha kumbukumbu hiyo. Viongozi wa eneo hilo pia walitoa elimu ya ulinzi wa taifa na mafunzo ya kukabiliana na dharura kwa washiriki wa hafla. Shughuli nyingine za ukumbusho pia zilifanyika mjini Harbin, Heilongjiang, katika eneo lililokuwa makao ya kitengo cha 731 cha Kijapani maarufu kwa vita vya kibiolojia wakati wa vita vya pili vya dunia. Mji wa Nanchang, mkoa wa Jiangxi, uliandaa hafla ya ukumbusho katika makao ya zamani ya jeshi la nne jipya, jeshi muhimu wakati wa vita vya ukombozi. Shule katika mikoa ya Shanxi, Sichuan na mingine pia ziliandaa matukio maalum kama hayo.
Mamlaka ya uhamiaji ya taifa la China yaani NIA imetangaza kuwa jumla ya watu milioni 460 waliingia na kutoka nchini humo katika kipindi cha Januari hadi Agosti mwaka huu. Hii ni ongezeko la asilimia 14.9 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Takwimu zinaonyesha pia kupanda kwa idadi ya wageni wanaoingia nchini humo bila visa. Tom Wanjala alifuatilia taarifa hiyo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa mujibu wa mamlaka ya uhamiaji ya taifa nchini China, idadi ya wageni waliotumia utaratibu wa kuingia bila visa ilifika milioni 15.89 katika kipindi cha miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu, ongezeko la asilimia 52.1 mwaka kwa mwaka. Wakati huo huo, mashirika ya ukaguzi mipakani yalihudumia safari milioni 51.27 za wageni waliovuka mipaka, ikiwa ni ongezeko la asilimia 27.8, huku wanaoingia bila visa wakichangia asilimia 62.1 ya jumla ya safari hizo. Aidha, mamlaka hiyo imesisitiza kuwa itaendelea kurahisisha utaratibu ili kufanya shughuli za kuvuka mipaka ziwe za haraka na zenye ufanisi kwa wasafiri wa ndani na wa kimataifa.
Katika kipindi hicho, wakazi wa China walifunga safari za kuvuka mipaka mara milioni 220, ongezeko la asilimia 15.4 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Vivyo hivyo, bandari za bara zilirekodi safari milioni 180 zilizofanywa na wakazi wa Hong Kong, Macau na Taiwan kati ya Januari na Agosti mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 11.2 mwaka kwa mwaka.
Msemaji wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF Kanali Ronald Rwivanga amesema kuwa ni muhimu kutatua migogoro kwa mazungumzo ya kisiasa badala ya kutumia nguvu. Alizungumza kando ya mkutano wa 12 wa Xiangshan mjini Beijing ambao ulianza siku ya Jumatano. Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Mkutano huo wa siku tatu ndio jukwaa kubwa zaidi la kila mwaka la usalama na ulinzi nchini China, na mwaka huu unawaleta pamoja wajumbe 1800 wa kijeshi, watafiti na wawakilishi rasmi kutoka zaidi ya nchi, kanda na mashirika ya kimataifa 100. Kauli mbiu ya mkutano ni kulinda mpangilio wa kimataifa na kukuza maendeleo ya amani. Kanali Rwivanga alisema kuwa jukwaa hilo limekuwa na mchango mkubwa katika kujenga uaminifu wa pamoja na kuhusu usalama wa kikanda.
It's important for people to look for solutions through political dialogue instead of using force, because many times force does not bring good results.
Ni muhimu watu kutafuta suluhisho kupitia mazungumzo ya kisiasa badala ya kutumia nguvu, kwa sababu mara nyingi nguvu hazileti matokeo mazuri, hutengeneza mzunguko wa migogoro zaidi.
It only leads to spirals into more conflict.
Kwa hiyo basi mazungumzo ni jambo la msingi.
So dialogue is very important.
Aidha, Rwivanga alisisitiza kuwa ushirikiano kati ya China na nchi za Afrika katika nyanja mbalimbali ikiwemo operesheni za ulinzi wa amani umeweka msingi thabiti wa kujenga uhusiano wa muda mrefu na wenye manufaa.
China has also been very instrumental in improving the social economic development of many African countries.
China pia imekuwa na mchango mkubwa katika kuboresha maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya mataifa mengi barani Afrika.
China has done a lot in the field of security cooperation.
Imefanya mengi katika uwanja wa ushirikiano wa kiusalama, kushiriki mafunzo, operesheni za ulinzi wa amani na pia kutoa teknolojia kwa nchi zinazoendelea ili kuimarisha usalama wao.
China has participated in training and also participating in peacekeeping missions.
Kuhusu operesheni za ulinzi wa amani, Rwivanga alisema Rwanda itaendeleza ushirikiano na China katika kujenga uwezo wa kijeshi.
Our primary focus as Rwanda is to ensure that wherever we deploy in peacekeeping missions, we can protect civilians effectively.
Kipaumbele chetu kama Rwanda ni kuhakikisha kuwa kila tunaposhiriki katika operesheni za ulinzi wa amani tunaweza kulinda raia ipasavyo. China inamiliki teknolojia ambazo ni za kisasa, hivyo basi nchi yetu inaweza kushirikiana na China katika kujenga uwezo wa kutumia teknolojia za kisasa zitakazosaidia kulinda maeneo yenye migogoro.
China has those technologies, so our country can work with China in building capacity in
Na kwenye sehemu yetu Ifahamu China ileo, mwenzangu Zakia Peng yuko na ileo anatufahamisha kuhusu mashine za kilimo kutoka mkoa wa Zhejiang wa China ambazo sasa mauzo yake kwenye masoko ya ng'ambo yameendelea kuongezeka. Karibu tujiunge naye Zakia Peng.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Bidhaa zilizoandaliwa maalum kwa wateja na mafanikio ya kiteknolojia vimesaidia kuongeza mauzo ya mashine za kilimo kutoka mkoa wa Zhejiang wa China na kuharakisha kuongezeka kwa nafasi yake kwenye masoko ya ng'ambo. Kampuni ya Zhejiang Sifang, mtengenezaji wa mitambo ya kilimo wenye historia ndefu huko Yongkang, Zhejiang. Katika chumba cha mkutano kwa njia ya internet, wawakilishi wa kampuni walikuwa wakijadili mahitaji ya oda na mteja mpya kutoka Kenya, huku msimu wa kilele wa oda kutoka ng'ambo ukizidi kupamba moto. Kila hatua ya njia ya uzalishaji, kuanzia utumiaji na uchakataji hadi uunganishaji wa mwisho, unaendelea kwa uwezo kamili. Mashine mpya inaweza kutengenezwa kwenye mstari kila baada ya dakika 4. Wakati kampuni ya jadi yanaamua kuzalisha bidhaa maalum kwa wateja ili kukidhi vyema mahitaji ya wateja wao wa kimataifa.
Makampuni yanayoibuka yanazingatia zaidi mafanikio ya kiteknolojia. Katika kampuni ya kisasa ya kuchambua matunda huko Hangzhou, mkoani Zhejiang, utafiti wa kina na uundaji wa bidhaa mpya unaendelea. Mwanzo mwa mwaka huu, kampuni ilipokea oda ya kwanza kutoka nje ya nchi, wakati theluthi moja ya timu yake ikijitolea kwa utafiti na maendeleo. Kampuni ilifanya juhudi kutumia fursa hii na kupanua nafasi yake katika soko la kimataifa. Mbali na masoko ya jadi ya nje ya nchi ya Asia na Umoja wa Ulaya, mashine zao pia zimeingia barani Afrika katika mji wa Jinhua, Zhejiang, ambayo ni kitovu kikubwa zaidi cha biashara ya mashine za kilimo katika mkoa huo na Afrika. Eneo la ubunifu wa sayansi ya kilimo na teknolojia la China na Afrika linajengwa kwa sasa. Baada ya kukamilika, eneo hilo litaweka mazingira yanayoiga hali ya hewa ya Afrika ili kutambua mboga, matunda na mazao mengine yanayofaa kwa kilimo katika bara hilo. Kulingana na sifa zao za ukuaji, mashine za kilimo zitawekwa ndani na kubadilishwa ili kukidhi mahitaji ya huko. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Haya basi, imekuwa miaka 20 tangu taasisi ya kwanza ya Confucius inayofunza lugha na tamaduni za Kichina kuanzishwa katika chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Taasisi hiyo ilikuwa ndiyo ya kwanza kabisa barani Afrika. Kwa miongo miwili imekuwa ikitoa mafunzo ya lugha ya Kichina na kusaidia wanafunzi kunufaika na ajira, lakini pia na utaalamu ambao umewawezesha kujikuza kiuchumi na kimaisha. Leo tunasikia hadithi ya Hansnick Omondi ambaye mbali na kuwa amebobea kwa lugha ya Kichina, sasa anafanya kazi na moja ya kampuni za Kichina hapa nchini Kenya. Karibu tujiunge na Hassan.
Dadangu nikiwa chuo cha upili alikuwa anasoma Kichina hapa University of Nairobi. Alikuwa anasoma huku kama certificate. Na hapo ndipo nilikuwa hapo chuo cha upili namsikia akisoma kwa nyumba, anasema ni hao nini. Namuuliza hii ni nini unasoma? Ananiambia hii ni Kichina, nasoma huko shule yetu, kuna ile shule inaitwa Confucius Institute, huko ndio nimeregister nasoma kama certificate. Nikamwambia tebu mimi pia nionyeshe nianze kusoma kidogo. Hapo ndo alikuwa ananifunza ni hao, naelewa kitu kidogo nikiwa chuo cha upili. Hapo ndio naenda hata high school naambia rafiki zangu nasoma Kichina na dadangu. Kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kuja University of Nairobi. Nilipomaliza chuo cha upili nikaitwa University of Nairobi, na hapo ndio nilikuwa nachagua course ile ya kufanya. Sijui ni gani ninataka, lakini nikaona hii Kichina pia inaofariwa hapo. Wanapeana hiyo Kichina, nikasema kwa nini nisiende na yenye nilikuwa na hiyo msukumo hiyo. Dadangu akaniambia ni sawa, naweza chukua kama degree na anafanya na zingine, nikachukua pia tourism. Hapo ndio safari yangu ya Kichina ilianzia. Uzoefu wangu na Kichina imekuwa sasa ni kama naweza sema Kichina imekuwa ni kama inaingia kwa damu yangu. Kwa sababu nilianza hapo 2020, nilikuwa hapo tu bado kijana mdogo, nimeenda darasa yangu ya kwanza. Kuna mwalimu mzuri aliyekuwa ni Mchina. So kwa hivyo unaelewa, unaona ukifunzwa na Mchina unajua hey, ina inaenda kusoma vizuri. Mwalimu wangu darasa yangu ya kwanza alifurahia kwa sababu nilikuwa na at least kidogo nilikuwa na ile ujua, najua vitu kidogo kama ni hao. Sasa nikiambia mwalimu, mwalimu anasema huyu kijana kwa nini anajua ni hao, na watu wengi wanapoanza kusoma Kichina hawaelewi. Mwalimu hapo akakuwa na hiyo interest. Sasa hapo darasa yangu ilikuwa inaenda vizuri kwa sababu niko na background. Sasa hapo ndio nilianzia, alafu Unajua kama si vijana wadogo tunapenda ile kung fu. Nikasikia hapa shule yetu hapo wanaofa kung fu. Nikasema kwa nini siende, na nilikuwa na watch sinema hizo za kung fu. Nikasema hapa naweza anza juu ni tamaduni na inaonekana ni mzuri sana, like unaweza taka kujua ile unajua venye unajua kupiga mtu nini. Hapo ndio nikaanza kujifunza utamaduni, na pia kulikuwa na kitu inaitwa lion dance. Lion dance ni ile yenye wanacheza na kitu kama simba, mtu anavaa ni kama uniform. Sasa hiyo ndo tulikuwa tunafanya. Sasa hapo ndo nilianza kuenjoy pia utamaduni na pia najifunza lugha. Safari yangu ya kwanza kwenda China ilikuwa nilishtuka kwanza nilipoambiwa naenda China, na ilikuwa ni kwa sababu ya kung fu na lion dance, ambapo shule yetu walikuwa wanachagua watu ambao wanaweza kufanya kung fu, wenye wameshaelewa, wanaweza funzwa, wanachagua the best. Alafu wanachagua kama sita, alafu wanaenda China wiki 2. Hapo ilikuwa 2023. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ya kupanda ndege. Of course, mtu yeyote aliyepanda ndege mara ya kwanza, hapo kuna ile woga kwanza, unashindwa hapa ni wapi? Lakini venye nilienda hapo ilikuwa mzuri kwa sababu ile kuona nchi ya nje ilivyoendelea, na ukiangalia pia kwenye kidogo uko nyuma kidogo unaona kuna vitu mpya sana yenye hauwezi elewa, lakini unasema hawa watu ni kama wanaishi kwa future, lakini unaona hiyo maisha yao na chakula pia, ile yenye wako na chakula variety mingi sana. Hiyo kitu ilikuwa kitu ya kuajabisha, ile yenye unaona hii ni kitu yenye hujaiona sana, na unaongea na watu wenye wafanani na wewe, like wako na ile rangi tofauti, tamaduni tofauti, alafu pia uko na knowledge. So ilikuwa ni challenging pia, lakini pia ni interesting. Kusema ukweli, mi naweza sema ni kuandika. Lugha, kusoma lugha ni kama ni kitu, ni kama kunywa maji kila saa. Lazima uwe unatumia hiyo lugha kila wakati. Kila siku kama nimeshindwa kuandika kitu, naiandika mara mara mingi. Alafu kesho yake ikifika najaribu kujikumbusha. So hivyo ndio mwalimu aliniambia kama unataka kuelewa lugha kila siku una practice. Kila siku unafanya hiyo mazoezi mazoezi kila siku unaandika, naongea. Alafu pia kuongea pia inakuanga ngumu kwa tones, hizo tones wako na tones nne. Sisi kuongea tu mimi nikijua tu a, ba, ka, da, hiyo imenisaidia. Lakini hao lazima nikisema a na tone nyingine nasema kitu tofauti. Sasa hapo ndio mwalimu anakuambia unafaa tu unaongea hata kama huelewi vizuri, unaongea na Mchina, naongea tu na yeye namwambia niaje nini nini, ni rahisi sana yeye kukusaidia kuliko wewe umenyamaza na hauwezi saidika kama umenyamaza. So ile yenye ukiongea alafu unajaribu kusema nini alafu akusaidie. Kwa hivyo practice ndio yenye, mazoezi ndio yenye inafanya mtu kuendelea vizuri katika lugha.
Na mwisho kabisa katika sehemu yetu ya Jifunze Kichina leo, basi kama kawaida tunakuletea katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni ya kuvutia na rahisi kabisa. Karibu basi tujifunze Kichina kunradhi pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第一课，我可以坐这儿吗？
Sasa tunajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
可以，可以，坐，坐，请，请，不客气，不客气，不要，不要，说话，说话，对不起，对不起，没关系，没关系。
Kinachofuata, tuangalie matumizi ya maneno haya.
可以。
Tafadhali soma nami maneno haya.
不可以。
不可以。
坐。
坐这儿。
坐这儿。
请。
请坐。
请坐。
不客气。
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 不要。
请不要说话。
请不要说话。
说话。
不说话。
不说话。
对不起。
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 没关系。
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 Mashine ya roketi. Soma herufi za Kichina katika mashine ya roketi. Unaweza kupata sarafu ya dhahabu kama ukisoma kwa usahihi. Tucheze pamoja.
不。坐。可以。请。要。客气。说话。关系。
Kulinganisha.
老师好。谢谢。对不起。再见。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza mchezo wa maneno.
再见。
Haya, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi ni Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.